Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Sio?
Ndio.
Ningependa andiko lolote kama Waisraeli walifunga Ramadhani.
Au kama walifunga nini?
Kama walifunga Ramadhani.
Kwani
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu
mwaka wa 5 Yehoyakimu.
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Twende. Twende. Mwezi wa 9. Sawa.
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu.
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka mji yote ya Yuda
Unaona, hawa walikuwa Yerusalemu, walioko Yerusalemu tunajua ni Waisraeli, na waliotoka miji yote ambayo kwamba ni jirani ya Israeli kama vile miji ya Yuda, hao tunajua pia ni Waisraeli. Twende
wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
mpatie huyo. Wote walipiga mbiu ya kufunga 30. Na Waislamu tunafunga katika mwezi wa 9, ambaye kwa Waislamu tunaita mwezi wa Ramadhani. Wao katika kalenda yao ilikuwa inaitwa mwezi wa Kisleu, lakini bado ni mwezi wa 9. Sasa kwa hiyo angalia, watu wanafunga katika mwezi wa 9. Ukitaka kuita Onyango ama utake kuita Shadrack, shauri yako, lakini mwezi wa 9.
Sasa kwa vile nyie wewe mnauliza ni nani ameteremsha Biblia, sasa hii maneno mbona utoe kwa Biblia badala kwa Korani?
Kwani kuna shida gani kutoka kwa Biblia?
Kuna shida kwa sababu nyie mnasema
Ngoja, wewe swali lako ilikuwa kufunga, tushamaliza. Una shida gani? Wewe una shida na Biblia, una shida na kufunga. Kwa sababu angalia, swali lako ilikuwa hii: kama hawa Waisraeli walikuwa ni Waislamu, ni wapi walifunga katika mwezi wa Ramadhani?
sina shida na
Mwezi wa Ramadhani mwezi wa 9. Mimi nitakutolea kwa kitabu unachoamini wewe, ili kwamba labda utaamini ama ukubali. Sasa nimekutolea kwamba mwezi wa 9 hao Waisraeli walifunga, unaleta ubishi. Kwa nini naisoma Biblia? Kwani nimekatazwa kusoma?
hujakatazwa kusoma, ila ni tujue pia ndani ya Korani.
Basi sasa
Kwa hivyo hiyo kwa
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
tunaanza rasmi, na kabla nianze, kwanza naambiwa, nimepewa ripoti kwamba kuna mtu ambaye anataka kusilimu. Sijui nani anataka kusilimu, nimuone. Oh, mashallah. Sasa ukitaka kusilimu ni rahisi tu, unatamka maneno nyuma yangu alafu unakuwa Muislamu. Tutaanza kusilimisha kwa sababu ni jambo ambalo linafaa kuharakishwa. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwa maswali, kwanza nakusilimisha. Pata kipaza sauti. Ndiye rafiki yangu, habari gani?
Nzuri sana.
Wewe ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Daniel Baisani.
Daniel, eh?
Yeah.
Mkristo.
I am Kristo.
Ulikuwa unaenda kanisa gani?
ACK.
ACK.
Yeah.
Sasa umeamua kusilimu.
Yeah.
Kusilimu utafuata maneno haya nitakayotamka, alafu unakuwa Muislamu.
Sawa.
Sawa eh? Sema ashhadu
Ashhadu.
an. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu
ashhadu anna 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 Muhammadan Rasulullah.
Allah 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 Muhammadan Rasulullah.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu. Sasa ukishakuwa Muislamu unapewa, ungependa jina gani katika majina za Kiislamu? Pengine ulikuwa umejiwekea ama tukuchagulie?
You are the one to give me that name.
Tukupe jina eh?
Yeah.
Kwa hiyo kuna jina kama Salim, kuna Qasim, kuna Abdullahi, kuna Abdulrahman, kuna Uthman, kuna Umar, Kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Musa. Jina gani ungependa kwa hizo nimechagua?
Nabii Musa.
Musa. Mashaallah, umechukua jina ya moja katika manabii wa Mungu, kwa hiyo utaitwa Musa, sawa?
Ya. Amen. Sawa.
Sasa tuko na mwalimu hapa, utaongea naye kidogo, alafu atakupa maelekezo, maanake ukishasilimu kitu muhimu ni kusoma, ni sawa?
Sawa. Sawa sawa.
Asante sana, karibu katika Uislamu. Na sijui Sheikh Abdurrahman kama kuna kanzu, nafikiri kuna watu walikuwa wametuletea kanzu kadhaa hapa, kwa hiyo kama kuna kanzu ayapatie. Sijui umekuja naye? Hujaleta? Ataletewa kesho. Kuna mtu ametuletea kanzu kadhaa, mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe kwa ile kheri yake. Kwa hiyo kesho Mungu akijalia utakuja kuletea kanzu, sawa?
Asante.
Haya, karibu. Haya, sasa patia nani? Namuona pale Shadrack.
Mwalimu Shadrack anasongaga mbali, mtu akisilimishwa ni kama ni korona isimwambukize.
Anaogopa. Lakini ndio hivyo. Haya, njoo upande huu Musa. Njoo, tuna kiti yako inaenda pale kando.
Very very. Kan gadaal u qaad, xagga dhiga. Miiskan hoosa ugu jirtin. Kor u qaad, xagga dhiga. Kor saare, meesha saare le.
Sasa Shadrack, naona Almat inasonga mbele, kwa hiyo bado hii tu muharakishe kidogo.
Naam.
Mkishaharakisha basi nyinyi sasa ndio mnatuwekea jamu. Kwa hiyo muharakisheni.
Mwalimu, kuna Sheikh Abbas, kuna mwingine hapa anataka kusilimu.
Huyu naambiwa kidogo tumpatie muda, manake hayuko poa sana saa hii.
Huyu ni wani?
Sije akasilimu tena baadaye aseme ni mambo mengine. Wacha akiwa
Nashukuru, sijui wewe.
mimi niko salama.
Asante.
Haya, karibu katika mkutano wetu.
Amani iwe nawe.
Nawe pia.
Asante.
Leo umekuja na swali gani ama unataka kusilimu?
Mimi ni maswali tu,
Hai, maswali zako haziishi Shadrack.
asiishangi kwa sababu zinakuja zinateremka tu.
Zinateremka eh?
Ndio.
Haya, hebu leo leta swali la leo.
Kwa hivyo wakati ambapo tunasoma vitabu za Kiislamu
Ndio.
tunapata manabii wote walikuwa Waislamu,
Ndio.
na kawaida manabii kama walikuwa Waislamu ni lazima kuwe na wale watu wenye wako Waislamu.
Ndio. Na kabisa.
Lakini tena kulingana na vitabu za Waislamu inasemekana mtu huzaliwa akiwa Muislamu.
Ndio. Ndio.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo naona kama ambaye mmebakisha siku chache tu muingie Ramadhani.
Ndio.
Sasa ikiwa Musa aliwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanani, ina maana kama walimkubali wakatoka na yeye kule Misri, ina maana walikuwa Waislamu.
Ndio.
Kweli si kweli?
Wapi walikuwa Waislamu?
Wale wenye Musa aliwaongoza walikuwa Waislamu, sio?
Hao walikuwa Waislamu. Ndio.
Ningependa andiko lolote kama Waisraeli walifunga Ramadhani.
Hao kama walifunga nini?
Kama walifunga Ramadhani,
Kwani kufunga Ramadhani ndio Uislamu?
kwani watu wagani wanafunga Ramadhani?
Uislamu ni kushuhudia. Wangapi ambao wanashuhudia Mungu na wamekufa hata hajafunga Ramadhani? Wengi.
Sasa
Kwani ngoja kidogo, mimi na kijana wangu mdogo hivi Muislamu, jina yake Abbas. Ushaona eh? Mimi baba ya Abbas. Baba yangu Abbas na naye kijana anaitwa Abbas. Wewe usicheze. Huyu ni Muislamu lakini hafungi Ramadhani. Kwa hiyo hauwezi sema kwa sababu hafungi Ramadhani yeye si Muislamu.
huyo bado ni mdogo. Sasa mwalimu, mimi wacha kukwepa vile ninavyokuuliza.
Asante. Unaona eh?
Waislamu wowote kama tuseme ule umma wao ama umma wao hakukuwa na mambo ya kufunga Ramadhani,
Ilikuwa
ili ndio sasa nataka andiko kama pia tuone kama Waisraeli walifunga Ramadhani.
haya, mpe huyo 36:9 Yeremia
Kitabu cha Yeremia 39 na 6 aya ya 9.
36:9. Hii lori tu KBP 441Q. Mkiharakisha kidogo utafurahi, ndio kidogo imetokea jam.
Sida camal inig.
Twende.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu
Mwaka wa 5 Yehoyakimu.
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9
Twende. Twende.
Mwezi wa 9.
Katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Sawa. Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu.
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka mji yote ya Yuda
Unaona, hawa walikuwa Yerusalemu, walioko Yerusalemu tunajua ni Waisraeli, na waliotoka miji yote ambayo kwamba ni jirani ya Israeli kama vile miji ya Yuda, hao tunajua pia ni Waisraeli. Twende
wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
mpatie huyo. Wote walipiga mbiu ya kufunga, bimaana walitia nia ya kufunga mbele za Mungu. Kwa hiyo na hao pia walifunga.
Walifunga siku ngapi?
Nini?
Walifunga siku ngapi?
Walifunga katika mwezi huo, mwezi wa 9, na mwezi wa 9 na siku 30.
Mwezi wa
Na Waislamu tunafunga katika mwezi wa 9, ambaye kwa Waislamu tunaita mwezi wa Ramadhani. Wao katika kalenda yao ilikuwa inaitwa mwezi wa Kisleu, lakini bado ni mwezi wa 9. Kwa hiyo angalia, watu wanafunga katika mwezi wa 9. Ukitaka kuita Onyango ama utake kuita Shadrack, shauri yako, lakini mwezi wa 9.
sasa kwa vile nyie wewe mnauliza ni nani ameteremsha Biblia, sasa hii maneno mbona utoe kwa Biblia badala kwa Korani?
Kwani kuna shida gani kutoka kwa Biblia?
Kuna shida kwa sababu nyie mnasema
Ngoja, wewe swali lako ilikuwa kufunga, tushamaliza. Una shida gani? Wewe una shida na Biblia, una shida na kufunga. Kwa sababu angalia, swali lako ilikuwa hii: kama hawa Waisraeli walikuwa ni Waislamu, ni wapi walifunga katika mwezi wa Ramadhani?
sina shida na
Mwezi wa Ramadhani mwezi wa 9. Mimi nitakutolea kwa kitabu unachoamini wewe, ili kwamba labda utaamini ama ukubali. Sasa nimekutolea kwamba mwezi wa 9 hao Waisraeli walifunga, unaleta ubishi. Kwa nini naisoma Biblia? Kwani nimekatazwa kusoma?
hujakatazwa kusoma, ila ni tujue pia ndani ya Korani.
Basi sasa
Kwa hivyo hiyo, kwa mfano sasa Waislamu, hiyo ni desturi yao ya kufunga mwezi wa 9, si ndio?
ndio
Kwa hivyo hawa pia wamewekewa hiyo sheria na
mwezi wa 9 pale ni mwezi wa 9 na sisi ni mwezi wa 9. Ngoja sasa, wacha nimalize kazi. Mpe huyo mwalimu 283.
283. Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, twende.
mmelazimishwa kufunga saumu
Sisi tunaambiwa tumelazimishwa sisi Waislamu kufunga saumu, twende.
kama walivyolazimishwa waliokuwa
Ya nani?
kabla yenu.
Ya nani? Mpe huyo. Kumbe wale waliokuwa kabla yetu sisi walazimishwa kufanyaje?
walilazimishwa kufunga na sijui
Asa ngoja hapo hapo. Na sisi tumelazimishwa kufanya nini?
nyie mmelazimishwa.
Na wale waliokuwapo pia walazimishwa kufanyaje?
Okay, sawa sawa mwalimu, hiyo ni kufunga, si ndio? Isaya 58.
Nenda. Oh, ulikuwa unafikiria umetoroka.
58 kuanzia 4.
Wewe nenda tu kule, wala tuna shida. Mimi najua nakotaka kwenda.
Ati miezi imebadilika, kwani ni Kurani ama Biblia hii?
58:5.
Kuanzia
Asema kufunga sio namna hii. Hiyo unasoma ni Waislamu wanafanya hivyo, na wala hatuna shida. Na hatuna pia kifua. Twende 58:5 Isaia.
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Twende.
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Twende.
Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
Twende.
Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Hey. Twende.
Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
Nini?
Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru aliyoonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Kabisa. Haya, mpe huyo. Haya, shida.
Mimi nataka wanzie moja.
Wewe anzia hata 0.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiza sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Haya, mpe.
Nyinyi mnavaa mavazi ya magunia.
Ah, tunavaa nguo nzuri. Hiyo naye ya gunia ni yenyu.
Sasa ina maana basi ufuati.
Ah, tujalazimishwa. Hakuna mahali tumelazimishwa kuvaa gunia.
Hakuna
Ujue hivyo. Zamani watu walikuwa wanatubia, ngoja. Oh, usilete maneno yako papara hapa. Watu walikuwa zamani wanatubia kwa kuvaa nguo za gunia na kujimwagia jivu. Wewe mwenyewe Mkristo, Biblia unasema hivyo, hujafanya hivyo. Kwa hiyo hao walikuwa wanafunga ili kutubia, na hiyo hapo si mwezi, hiyo ni siku inazungumziwa.
Kitabu
Sisi Waislamu tuna mwezi ya kufunga na tuna masiku ambazo tunafunga, Jumatatu na Alhamisi, ama sivyo? Na tuna zingine nyingi tu ambazo tunafunga. Kwa hiyo pale ni specific, ni siku.
mwalimu,
Subiri, hii ilikuwa ni utubio, watubie kwa ile makosa wamefanya ili Mungu awasamehe. Lakini pamoja na hayo, si hatujalazimishwa wala Yesu. Yesu alifunga siku ngapi?
40 usiku na mchana
Alivaa gunia?
kuvaa gunia sijafikia.
oh, anabadilisha.
Mimi nataka hapa mahali.
Anabadilisha.
Kwa hivyo
Ngoja we kama unataka na wewe tutolee. Yesu alifunga siku 40, alivaa gunia.
hapa ijaandikwa hivyo.
Ah, basi na sisi tunafuata Yesu.
Haya, mwalimu, usinipeleke mbio sana.
Hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Haya, barakallahu fikum. Wakristo walioko hapa, Wakristo, Mkristo, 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 Kristo yuko wapi? Rafiki yangu pale wa njugu unauzaje? Hebu kwanza mpatieni pale kiti asibebwe. Na Waislamu nunueni pa Huyu alisilimu kweli.
Alisi anaita Ibrahim.
Haya, anaitwa Ibrahim, mashallah. Hebu rafiki yangu pale nyuma njoo kidogo. Mpatie ule kiti huyo. Mpelekeni pale kiti kimoja Waislamu. Kiti kimoja naomba pale. Tafadhalini. Rafiki yangu, keti hapo tu. Keti. Keti, usiogope. Hebu njoo. Njoo nikusalimie. Biblia. Unaitwa nani? Kristo. Ndio tunatafuta kiti hapo.
Feri feri.
Keti, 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 usiogope.
Gadaal waxyar le gadaal durjile.
Keti tu. Utaenda kusimama pale. Jua inakuchoma, tunakuambia keti kwa kivuli. Hebu mpatie rafiki yangu mic kwanza. Unasema unaitwa nani?
Joseph Kamau.
Kristo.
Ndio.
Kanisa gani?
PCEA.
PCEA. Yesu alikuwa anaenda kanisa gani?
Yes, Kasudik.
Alikuwa anaenda msikiti. Na wewe kanisa. Mnaenda pamoja? Mnaenda pamoja ama mbalimbali? Ha? Unasemaje uende msikiti kama Yesu? Mpatie huyo. 11:29 Mathayo. Sikia vile Yesu anasema.
Jitieni nira yangu mimi Yesu Kristo, na mjifunze kwangu mimi Yesu Kristo.
Twende. Mpe huyo. Yesu anasema tujifunze kwa nani?
Kwake.
Kwa hiyo tukitaka uzima wa milele tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Na alikuwa anaenda wapi?
Kwa msikiti.
Ikiwa utajifunza kwake inamaanisha uende wapi? Eh?
Msikiti.
Unasemaje, uko tayari umfuate Yesu msikitini? Kwa hiyo hutaki kumfuata Yesu?
Namfuata.
Eh?
Namfuata.
Wewe unamfuata Yesu anaenda msikitini, wewe unaenda kanisani alafu unasema unamfuata. Unajua Yesu alikuwa anapeleka watu wapi? Mpatie huyo 1:16 Marko. Naona kuna rafiki yangu pia ameingia pale, utafute mic.
1:16 kitabu ni Marko inasema hivi, aya yake ya 16.
Twende. Ndio.
Aya, alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya,
Alipokuwa anapita kando ya bahari ya Galilaya,
akamwona Simoni na Andrea nduguye
Yesu anaona Simoni na Andrea nduguye
wakitupa jarife baharini,
wanatupa jarife baharini,
kwa maana walikuwa wavuvi.
kwa sababu hao walikuwa ni wavuvi.
Yesu akawaambia, njooni mnifuate,
Yesu akawaambia, Yesu anaambia kina Simoni, njooni mnifuate,
nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
na mimi Yesu nitawafanya nyinyi muwe wavuvi wa watu. Twende.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Mara twende.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo na yuko pamoja nao wanamfuata.
akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye,
Anaona wengine wawili, Yakobo na Yohana ndugu yake. Twende.
Na wao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao.
Akasemaje? Twende haraka haraka.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Akawaita tena. Unaona sasa, hao ni wanafunzi wanne. Yesu anawakuta katika kazi, anawaambia nifuate. Wanawacha kazi, wanamfuata Yesu. Twende.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato
Unaona, wote wakafuatana mpaka Kapernaumu. Hiyo siku ya Sabato,
akaingia katika sinagogi.
mpe huyo. Kumbe Yesu anaambia watu wamfuate mpaka wapi?
Sinagogi.
Na sinagogi ni nini? Sinagogi ni nini?
Nafikiri anasema ni msikiti.
Ni msikiti. Kumbe Yesu alikuwa anachukua watu barabarani, anawapeleka wapi?
Msikiti.
Wewe unatoka nyumbani unaenda wapi?
Kanisani.
Kwa hiyo unampinga nani? Eh? Unampinga nani?
Kuna mwenye anapinga.
Wewe unampinga Yesu. Yesu msikitini, anapeleka watu msikitini. Wewe kanisani, hakuna anayekwambia uende huko. Unampinga Yesu. Siku ya mwisho utaungua kuliko Ibilisi. Shanisikia? Ukitaka salama yako umfuate Yesu msikitini, na nakwambia, na Mungu amesema hauna salama mpaka uwe Muislamu. Wewe baki unakotaka huko free saizi, pumua tu, Mungu atakupatia riziki. Lakini andiko umeona liko wazi, Yesu anawapeleka watu msikitini, wewe unaenda kanisani. Nakwambia unacheka leo, unacheka kesho utalia. Shakwambia. Kwa hiyo kaa ukijua hivyo. Haya, patia ule rafiki yangu huyo. Rafiki yangu, habari gani?
Nzuri sana.
Jina lako?
Naitwa Frederick.
Frederick.
Yeah,
Mkristo Muislamu.
Kristo.
Kanisa lako?
Christ Comfort and Restoration Gospel Church.
Ha?
Christ Comfort and Restoration Gospel Church.
Christ Comfort and Restoration Gospel Church.
Yeah.
Hiyo jina si mpaka ukram siku 7 ndio ishike. Ukisahau si utasahau kwenda kwa kanisa yako.
Sisahau kanisa langu.
Hey, nani ameshika hiyo jina? Jina mrefu ama iko na initials? Haya, swali lako la leo.
Swali langu la leo
Ndio.
mnasema ya kwamba ukiwa unataka kuingia ufalme wa Mungu ama mbinguni lazima uwe Muislamu. Ni wapi kwenye Qur'an imeandikwa hivyo ama kwenye Biblia?
Okay, ni wapi kwenye Qur'ani imeandika hivyo ama kwenye Biblia?
Yeah.
Imani ya Muislamu iko ndani ya Qur'ani. Na Qur'ani imeandika wazi tu, hauna salama kama unataka paradise isipokuwa uko Muislamu. 3:85 Qur'ani. Alafu tanisomee hiyo Nasr Khamis. Soma kwanza kawaida alafu nisomee Nasr Khamis. Nasr Khamis tanisomea 2:62 pale chini chini pale.
Sasa mchuzi wake 262.
Soma tu kawaida 3:85 kwanza.
Bismillahi rahmani rahim.
Twende.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu ndio.
basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Twende. Naye akhira asubiri kabla ya kuendelea kwanza, angalie vizuri pale karibu mwisho mwisho. Umeiona? Kama ipo fungua Noble Quran hiyo hiyo 3:85. Hiyo hiyo tu mchuzo wake.
Inaanzia hapa, imani ya sawa iliyotakasika,
Imani ya sawa iliyotakasika. Twende.
wakaiamini siku ya kufufuliwa na malipo, na wakafanya amali zenye kumridhi Allah mtukufu.
Twende.
Basi thawabu zao zimethibiti kwa Mola wao, wao hawatakuwa na hofu juu ya mambo yao ya akhera ambayo wao watayakabili, na wala wao hawatahuzunika juu ya mambo ya dunia waliyoyakosa.
Twende. Twende. Twende.
Ama baada ya kutimiliziwa Muhammad,
Hapo ndio nataka ama baada ya kutimilizwa Muhammad, yani baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumwa na Mungu akaja duniani akaleta dini ya Uislamu. Twende.
rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie yeye, kuwa ni wa mwisho wa manabii na mitume kwa watu wote.
Twende. Ndio kwa watu wote.
Allah mtukufu hatakubali dini
Hataikubali dini yoyote. Allah mtukufu hataikubali dini yoyote. Twende
Kwa yoyote
kwa mtu yoyote. Wewe nenda useme mimi Mkristo, sawa. Subiri mwalimu, taratibu. Wewe nenda sema mimi Majusi, sawa. Nenda sema mimi Hindu, sawa. Nenda sema mimi Bahai mbele ya Mungu, sawa. Lakini ujue Mungu hakubali dini yoyote kwa mtu yoyote. Twende,
isipokuwa ile aliyokuja nayo ambayo ni Uislamu.
mpe huyo. Umesikia habari hizo?
Nimesikia.
Mungu hatakubali dini yoyote isipokuwa dini aliyokuja naye Nabii Muhammad ambayo ni Uislamu. Kwa hiyo ukitaka dini yako kaa, hakuna anayekataza hapa, lakini ukifa mbele ya Mungu juu ni zero work. Sawa?
Sasa nauliza hivi, kati ya Yesu na Nabii Muhammad nani aliyetangulia?
Ndio. Yesu.
Yesu.
Ndio.
Na baada na Muhammad ndiye alileta hii dini ya Uislamu, si ndio?
Kwa ushahidi gani?
Si tumesoma, si umesoma hapa? Ama
Rudia hapo hapo, rudia hapo. Ngoja.
Muhammad ndiye alikuja na dini ya Uislamu.
Nataka asante.
Ndiye alikuja na dini ya Uislamu.
Subiri. Alikuja na nini?
Na dini ya Uislamu.
Hapo hapo. Kuna neno kuja na neno kuanzisha. Ushasikia? Mimi nimekuja nini? Subiri. Mimi nimekuja wapi?
Dini.
Kwa mfano mimi nimekuja Isli na mimi nimekuwa wa kwanza kuja Isli. Mambo ngapi?
Mawili.
Tofauti. Kwa hiyo yeye amekuja na dini ya Uislamu, haijamaanisha ameanzisha. Ushahidi mpatie huyo. 368 Alfarsi mchuzi wake. Wewe ukisikia amekuja, manabii wote walikuja na Uislamu. Hata Ibrahimu alikuja na Uislamu, Musa amekuja na Uislamu, Yesu amekuja na Uislamu na Muhammad amekuja na Uislamu. Mwanzilishi si Muhammad.
Mchuzi wake.
Ndiyo 368.
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim,
Subiri wewe rafiki yangu, sikiliza pale, rudia.
kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Hey. Naam. Ndio. Alafu mwalimu umekaa pabaya. Wewe unafaa ukaa hapo katikati, Shadraka akakuja upande huu.
Kasa
Ndio aone pale vizuri huyo.
anachanganya.
Uirudie 368 isikie vizuri. Sababu nazungumza na yeye na Shadraka anampatia free lesson. Haya, rudia 368 mchuzi wake asikie. Dini aliyokuja nayo nani?
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Mpe. Kumbe dini aliyokuja naye Muhammad ndiyo dini aliyokuja naye nani? Rafiki yangu, dini aliyokuja naye Muhammad ndiyo dini aliyokuja naye nani?
Yes. Nabii Ibrahim.
Ibrahim na Muhammad, nani alitangulia?
Ibrahim.
Shaona eh? Kwa hiyo usiseme Muhammad kaanzisha Uislamu. Yeye amekuja na Uislamu kama vile Ibrahimu amekuja na Uislamu, na Adam amekuja na Uislamu, na Yesu amekuja na Uislamu, na Musa pia amekuja na Uislamu. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Swali lingine,
Sasa mnaposema ya kwamba hao wote walikuja na Uislamu, nani aliyeleta Ukristo basi?
mpe huyo 11:25 Paulo, na unisomee hiyo Pilimato pale chini. Soma hiyo andiko na pale chini Pilimato. Nani alianzisha Ukristo?
Wacha tutumie mpili.
Wetu kwa sababu ni mpole, wacha nikwambie ni Paulo. Lakini ingekuwa kwa watu wengine wangeona tu.
11
Twende
aya yake ya 25.
11:25.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu anatoka ni Barnaba, anaenda Tarso, anaenda kumtafuta Sauli. Twende.
Hata alipokwisha kumwona
Alipokwisha kumwona, twende.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi wengi.
twende.
Na wanafunzi
Wanafunzi,
waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
hey, wapi? Mpe huyo.
Kumbe Paulo alikusanya wanafunzi kweli.
Kweli.
Wakiwa Antiokia ndio mara ya kwanza wanaitwa nani?
Anaitwa wanafunzi.
Kwa hiyo alianzisha Ukristo nani?
Paulo.
Swali lingine. Ha?
Swali lingine. Sasa mimi nauliza swali moja.
Ndio.
Wakati Mungu alipoona ya kwamba wanadamu wameingia kwenye dhambi sana, alituma mtu mmoja tu kuja kutuokoa.
Sawa kabisa.
Na huyo mtu alikuwa ni mtume tu Yesu Kristo.
Aha.
But mimi naona kwenye Qur'ani bado kuna mtu mwingine aliyetumwa, na mimi naamini ya kwamba ni mtu mmoja aliyetumwa kutuokoa.
Nani huyo?
Huyo Nabii Muhammad.
Nabii Muhammad.
Takbir.
Sasa kwa hiyo Mungu alituma tu mtu mmoja kuokoa watu ambaye ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Asante. Kabla ya Yesu kuja, wale waliokuja kabla ya Yesu waliokolewa na nani?
Yeah. Na Mungu.
Njia gani?
Ha?
Na Mungu.
Mungu ndiye alikuwa anaokoa duniani. Patie hiyo 1:21 Obadia.
Obadia 1:21.
Obadia iko katika zile vitabu ndogo ndogo pale. Wewe usiseme tu Yesu peke yake mwokozi. Waokozi mbona wengi tu? Na Yesu hakutumwa kuokoa wewe na mimi. Yesu alitumwa kuokoa Waisraeli peke yake. Basi wewe unajiingiza tu. 1:21 Obadia.
1:21 aya yake inasema hivi, mwalimu wangu.
Ndio.
Tena waokozi, tena waokozi watakuwa juu ya mlima Sinai.
Tena rudia. Tena waokozi Mpe huyo. Waokozi ni mmoja wengi.
Wengi.
Watakwea juu ya mlima gani?
Mlima Sayuni.
Kwa hiyo waokozi wametumwa na nani?
Wametumwa na Mungu.
Na kumbe Mungu ametuma waokozi
Wengi.
sio mmoja.
Mmoja.
Hata Muhammad mwenyewe amekuja kutuokoa. Kwa hiyo usiseme oh, Mungu ametuma mtu mmoja tu aokoe ulimwengu. Hapana, Mungu ametuma waokozi wengi, hata huwezi kuwahesabu. Ukianza kuhesabu wamalizi. Wengi tu. Ibrahimu alikuwa mwokozi, Musa hivyo hivyo. Yesu aliokoa wana wa Israeli akawatoa Misri kuwaleta wapi? Palestine.
Ni wengi, ndio.
Wengi tu Mungu amewatuma kama waokozi.
Ni wengi, sijakataa, walikuwepo hao wengi, lakini Mungu naye akaona ya kwamba dhambi zimeenea sana, wewe waokozi wako, lakini hawezi kuokoa watu wote, na akatuma mtu mmoja peke yake aokoe ulimwengu mzima.
Asante. Wapi Yesu amekuja kuokoa ulimwengu mzima? Hebu mpe huyo mwalimu 3:13 ama 13:23 wa Galatia. Mimi sijaona mahali Mungu ametuma mtu mmoja aokoe ulimwengu, sijawahi ona andiko kama hilo halijatokea. Labda iandiko Biblia ingine uweko hiyo maneno ndani, lakini kwa sasa hamna. 23 Galatia.
13:23 kitabu ni Galatia.
Ndio, ndio,
Hii inasema hivi, kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia,
13:23,
mwalimu kidogo, 3:23.
3:23,
Lakini kabla ya kuja ile imani
3:13, jaribu kama si
3:13, Kristo alitukomboa.
13:23. Wewe unanitupa Matendo, wewe unanitupa mwalimu, iangalie vizuri 13:23.
Hapana, 13:23.
Sijui umetumwa kidogo na SDA.
Katika uzao wake mtu huyo,
Kwa hiyo mimi nataka unaniambia sio hiyo, unanisomea nyingine.
sawa,
Katika uzao wake mtu huyo, twende
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
nani? Mpatie huyo. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli nani?
Mwokozi.
Kwa hiyo kwa Israeli kumeletwa nani?
Mwokozi
Mpe huyo, endelea.
Amewaletea Mwokozi,
Ndiyo,
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
yaani Yesu mpe. Kumbe huyo mwokozi anaitwa nani?
anaitwa Yesu
Na ameletwa kwa watu gani?
kwa Israeli.
Na Mungu ameahidi kuletea Israeli nani?
Mwokozi ni Yesu Kristo.
Ambaye ni nani? Wewe ni Mwisraeli?
Sasa Niulize, huyu Muhammad naye atokea wapi kuja kutuokoa?
Kiroho.
Kama Yesu aliupea Waisraeli, na Waisraeli ni kama sisi.
Asante. Sasa huyu nafikiri maswali yashaelewa. Yesu ni mwokozi kwa Waisraeli. Swali, Muhammad alitokea wapi kuja kuokoa ulimwengu? Haya.
Yes.
Sheikh Anwar,
21,107.
Muhammad alitokea wapi mpaka ifike sasa naye pia anaokoa ulimwengu?
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, ama ba'd. Rafiki yangu, umeuliza swali, Muhammad naye anatoka wapi?
Yes.
Hii farsi patia
Sawa,
Ndio.
anahitaji.
huyu Nabii Muhammad,
Farsi.
Yes.
si tumuulize yeye atuambie ametoka wapi?
Hii farsi patia.
Yeah.
Mpe huyo 51 50 Qurani mpaka 51. Sura Dhariyat kama sijakosea, 51 aya yake ya 50 mpaka 51, tusikie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye anasema ametoka wapi.
51. Naam.
Sikiliza hiyo maneno eh?
Basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu.
Mpatie. Muhammad anasema kimbilieni kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Mpendelee,
Mimi kwenu ni mwonyaji wazi wazi,
mpatie. Anasema mimi kwenu ni nani?
Mwanaji wazi wazi
Mwonyaji, mtu wa kuonya waziwazi. Endelea.
ninayetoka
Kwa mpatie. Anasema anatoka kwa nani?
kwa Mungu.
Mpendelee.
wala msifanye mwingine kuwa aabudiwe pamoja na Mwenyezi Mungu.
Mpatie, wala msifanye wengine kuwa anaabudiwa badala ya nani?
Mwenyezi
Mwenyezi Mungu. Endelea.
Bila shaka mimi ni mwonyaji niliye dhahir kwenu, ninayetoka kwake.
Bila shaka mpe. Anasema yeye ni mwonyaji aliye dhahiri, anayetoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio hivyo. Na Yesu ametoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na Musa ametoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Basi wote walikuwa wanaonya watu kuwa msiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake. Umeelewa sasa?
Nimeelewa, but huyu alikuja kama njia.
Nani?
Yesu.
Yesu alikuja kama njia na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya njia. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka ala siratul mustaqim. Yeye yuko katika njia. Mpe huyo usikie 36 aya yake ya 3. Yeye yuko katika Yasin wal Qur'anil Hakim innaka ala siratul mustaqim. Innaka, wewe uko juu ya sirat mustaqim iliyonyoka. Soma hiyo.
Kuwa hakika wewe ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu na uko juu ya njia iliyonyooka.
Mpe mtume naye anaambiwa ako juu ya njia,
Iliyonyooka juu.
juu ama chini? Na Yesu ni nani?
Yesu ni njia.
Na Muhammad yuko juu ya
Muhammad yuko juu ya njia.
basi ndio hivyo, imeeleweka. Nasema hivi, narudia uje nielewa.
Sasa hapo
Yesu ni nani?
ni njia.
Na Muhammad yuko juu ya Sasa umeelewa?
Njia. Sasa tumpate nani? Tumpate Yesu, tumpate Muhammad, kwa sababu
Mfuate Yesu akupeleke kwa aliye juu ya njia, njia iliyonyooka ambayo ni nani?
na Muhammad.
Shida iko wapi?
Kwa hivyo nimpate Yesu.
Unamfuata Yesu, ukimfuata Yesu utamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yes.
Kwa nini? Yesu ndo alisema tumfuate Muhammad. Sikiliza 61:6 Qur'ani. Yesu mwenyewe alisema kabla aondoke, ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayhi wa mubashiran birrasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Sikiliza huyo Yesu anakupeleka kwa Muhammad umfuate. 61:6.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Huyu ni Yesu anasema,
kuwaambia Mayahudi,
mpe. Yesu anaongea na kina nani?
Wayahudi
Mpe, sikiliza anasemaje?
enyi wana wa Israeli,
Anawaambia enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
mpe. Yesu anasema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu gani?
kwetu
Kwenu kina nani hao?
sisi
Mpe arudie usikilize, anza tena.
Mimi ni mtume wa Mwenyezi enyi Enyi wana wa Israeli,
Anza tena. Akawaambia Enyi Israeli, mpe. Yesu anasema enyi, wewe ni mwana wa Israeli?
Wana wa Israeli.
Hapana, eh?
Hapana.
Wewe si ni Mwafrika?
Mimi ni Mwafrika.
Lakini Yesu anaongea na kina nani?
Wana wa Israeli.
Mpe. Anawaambiaje wana wa Israeli? Ehe.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
No. Mpe. Yesu anasema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa kina nani? Kwa hiyo kina nani?
Kwetu sisi.
Sio nyinyi wana wa Israeli. Sio kama unaelewa? Anaongea na wana wa Israeli, anawaambia mimi ni mtume kwenu nyinyi. Nyinyi kina nani?
Wana wa Israeli.
Wana wa Israeli, sio wewe, sio mimi, sawa? Yesu ni mtume kwa watu gani?
Kwa wana wa Israeli.
Mpe, endelee.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati,
Mpe. Anasadikisha yaliyokuwa kabla yake katika.
Torati.
Mpe, endelee.
na kutoa habari njema
Na anatoa habari njema,
ya mtume atakayejia nyuma yangu mimi,
anatoa habari njema ya mtume anayekuja lini? Mpe. Anayekuja
Nyuma yangu.
nyuma yangu, yani anakuja nyuma ya Yesu, anaitwa nani? Mpe.
ambaye jina lake litakuwa Ahmad ama Muhammad.
Ambaye jina lake Muhammad. Mpe. Anasema huyo mtume anayekuja nyuma yake anaitwa nani?
Muhammad.
Kwa hivyo Yesu anataka ufuate nani?
Yes, mpate Mungu.
Unamfuata Mungu, sawa, hatuna shida, lakini Yesu anasema kuna mtume anakuja nyuma yangu anaitwa nani?
Yeah. Muhammad.
Kwa hivyo unafaa ufuate nani?
Anasema Muhammad.
Uko tayari kumfuata Muhammad
Hiyo ni kulingana na Qur'ani.
kulingana na Qur'ani na kulingana na kila kitabu ya Mungu?
Ungenipa mstari kulingana na Biblia, unasema ya kwamba tumpate Muhammad, hapo ningekuelewa.
Okay, nitakupa. Muhammad kwanza Yesu alitokea Israeli, si ni kweli?
Yes.
Sehemu inaitwa Jerusalem ama Nazareti. Na Muhammad ametokea wapi?
Ametokea Uarabuni.
Arabuni. Sikiliza Yesu anasemaje, Waefeso 1:13. Anakwambia ufuate huyo mtume kutoka Arabuni. Anasema sasa nipe kwenye Biblia, tunakupa cash.
Efeso 1:13.
Inasemaje?
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
Mpe. Anasema katika huyo.
Katika huyu
Huyo ni mtu au ni kitu?
ni mtu
Mtu. Huyo mshasikia neno la kweli, mpendelee. Huyo mtu kwake mshasikia neno la kweli. Endelea.
habari njema za wokovu wenu.
Mpe. Huyo ndo habari njema za mpendelee.
wokovu wenu,
Tena mmekwisha kumwamini yeye
Mpe. Tena inafaa tumwamini.
yeye
Mpendelee.
na kutiwa muhuri na Roho yule
Wa ahadi. Mpe. Huyo ni roho wa ahadi, sawa.
ahadi
Mpendelee.
aliye mtakatifu,
Mpe. Tunaambia huyo ni nani?
aliye mtakatifu.
Mpendelee.
ndiye aliye Arabuni.
Ara. Mpe. Tunaambiwa yuko wapi?
Kiti nichukulie hapo kiti
Arabuni.
Na Muhammad anatoka wapi?
kimoja.
Muhammad anatoka Arabuni.
Kwa hivyo unaambiwa wafuate nani?
Mimi mungenipa mstari ambao unasema huyu mtu ambaye anatoka Uarabuni ambaye anaitwa Muhammad, ningekuelewa.
Sina.
Andiko inasema hivi, kuna mtume inafaa tumwamini, tumfuate.
Patia kiti huyo. Umekuja.
Anatoka wapi?
Anatoka Uarabuni.
Kaa upande hiyo kwa maana umesilimu sio?
Ambaye mimi na wewe tulikubaliana, huyo anayetoka Arabuni anaitwa nani?
Umesilimu. Kaa upande hiyo.
Anaitwa Muhammad mwenye anatoka Arabuni.
Ah, usiweke hapo, usiweke.
Uko tayari kumfuata? Na Biblia imesema
Angalia. Oya.
Mimi niko tayari kumfuata Yesu na kumfuata Mungu peke yake.
David.
Yesu akakwambia umfuate nani?
Angalia. Chukua upande hiyo.
Nimfuate mtume
Hii jua inakushika.
Ambaye anaitwa nani?
Inasumbua.
ambaye anatoka Uarabuni.
Ambaye kwa sisi Waislamu tunajua ni nani?
Mnajua ni Muhammad.
Na Biblia inasema anatoka wapi?
Anatoka Uarabuni.
Arabuni, ambaye anaitwa Muhammad. Sawa? Biblia kwa hivyo inataka ufuate nani?
Biblia inataka nimpate Yesu.
Anatoka Arabuni.
Utapewa.
Anatoka Arabuni Yesu.
Atoke Arabuni.
Huyo anayetoka Arabuni ambaye Biblia inasema ufuate anaitwa nani?
Ah, huyu ni huyu mwingine ni huyu.
Huyo ni Muhammad.
Uko tayari?
Siko tayari bado.
Kwa hivyo unapinga kitabu gani? Unapinga kitabu gani?
Mimi napinga Qur'ani.
Na kitabu gani ilisema Arabuni?
Ni kitabu iliyosema Arabuni ni gani?
Biblia
Kumbe unapinga nini?
sikupingi,
Kama upingi Biblia, subiri, kama upingi Biblia, Biblia imesema ufuate mtume anatoka wapi?
ila Waarabuni.
Anaitwa nani?
Mimi
Huyu anayetoka Arabuni anaitwa nani?
anaitwa Muhammad.
So kama upingi Biblia unafaa kufuata nani? Kama upingi Biblia unafaa kufuata nani?
Nafaa nimfuate Yesu.
Ambaye Biblia imesema anatoka Arabuni? Huyu anayetoka Arabuni ni nani?
Ni Muhammad.
Na kitabu gani imesema anatoka Arabuni?
Ni Burhani.
Hiyo kitabu tulisoma sasa ni Qurani.
Kwenye Biblia
Hiyo andiko tulisoma ni Qurani, ni Biblia.
Ni Biblia, lakini haijataja Muhammad.
Lakini imetaja mtume anatoka wapi?
Waarabuni.
Huyo anayetoka Arabuni iliyotaja Biblia anaitwa nani?
Muhammad.
Kwa hivyo umekubali ni Muhammad.
Siwezi kubali.
Kwa hivyo unapinga Biblia.
Mimi sipingi Biblia.
Kama upingi Biblia, kwa hivyo unafaa kuamini Muhammad. Kama upingi Biblia, unafaa kuamini Muhammad.
Nafaa nimwamini Yesu.
Aya, una swali nyingine?
Manake
Sawa, una swali nyingine?
Bado tuko hapo.
Una swali nyingine? Una swali nyingine?
Sawa. Sasa kati ya Muhammad na Yesu ni nani aliyetoa uhai wake kwa sababu ya binadamu?
Hakuna mtu aliyetoa uhai wake kwa sababu ya binadamu.
Biblia inatuambia hivyo, kwa sababu mtu alitoa uhai wake kwa sababu yetu ya kuokolewa kwetu sisi.
Ati kuna mwingine anauawa kwa sababu ya mwingine?
Yeah.
Kuna mwingine anauawa kwa sababu ya mwingine?
Yeah.
Anatoa uhai wake kwa sababu ya mwingine?
Yes.
Biblia ndio inasema hivyo.
Yeah.
Mpe huyo Kumbukumbu ya Torati 24:16. 24:36 au 16.
24:16.
Inasemaje?
Mababa
Sikiliza, hiyo ni Biblia yako. Mababa wasiuawe
wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
mpatie.
Kaamarada staan ma hay staan. Waa diiday, way ma maqlayaan madax.
Mababa wasiuawe kwa ajili ya,
Qaara madax adag. Ma rabaa inay dadka
Wow.
mpaendelee,
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
wala watoto mpe, na watoto wasiuawe kwa ajili ya, mpaendelee.
Baba zao
Kila mtu
Kila mtu
na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe,
damu yake mwenyewe mpe. Mungu anapiga marufuku mwingine kuuawa kwa ajili ya mwingine.
wekea hapa hivi.
ya mwingine
Kila mtu atauawa kwa ajili ya dhambi.
zake.
Kwa hivyo kama Yesu ameuawa, atakuwa ameuawa kwa ajili ya
Hapana. Fanya hivi, fanya hivi.
kisha kitu nyingine. Subiri, hii
Mimi
Wacha wewe, wacha akae, wacha akae.
nasema hivi, hii maandiko tunayosoma si ni Biblia?
pia mimi nataka kutoa andiko sababu ya mimi nataka kutoa andiko.
Toa andiko. Atoa.
Hebu soma Mathayo 20:20.
Kwa hivyo inapinga hii. Unatoa andiko ya kupinga hii. Kwa hivyo Biblia ni kupingana, ni kupingana, inapingana. Hii inayosema mtu asiuawe kwa ajili ya mwingine, wewe unaiona na unakataa kuiamini, na wakati ni Biblia tu. Sisi tunaamini hakuna kubebeana dhambi, wala hakuna mtu kuuawa kwa ajili ya mwingine. Kila mtu ataubeba dhambi yake mwenyewe, na kila mtu atauawa kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Naliz da.
Soma hiyo andiko.
kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Ehe. Naam. Endelea. Ehe. Naam. Mpe.
Yes.
Ati nini?
Aitoe nafsi yake fidia kwa wengine.
Iwe nini? Hiyo maneno ni uongo.
Ni uongo kivipi?
Mpe huyo Zaburi 49:7. Kivipi ndo hivyo? Ati yeye ni fidia ya dhambi kwa wengine. Sikiliza Biblia nayo inasemaje?
Aya yake ni ya 7.
Hiyo ya kusema ni fidia kwa wengine, sikiliza Biblia inasemaje? Ehe.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake.
Mpe. Tunaambiwa hakuna mtu awezaye kumkomboa.
Ndugu yake.
Mpendelee.
Mpe wala kumpa Mungu nini?
Fidia
Mpe, endelee.
Kwa ajili yake.
Mpe. Kwa hivyo hakuna kumpa Mungu fidia kwa ajili ya mpe, endelee.
yake.
Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele.
Milele. Mpe. Kwa hivyo hakuna awezaye kumkomboa ndugu yake au kumpa Mungu fidia kwa ajili ya wengine, hakuna. Mungu amesema hiyo haiwezekani. Kwa kuwa Biblia imesema haiwezekani na wewe unasema inawezekana, tuamini wewe au tuamini Biblia?
Tuamini Biblia.
Kwa hivyo Biblia imesema haiwezekani,
Ni sawa, ni sawa, lakini sasa mbona kama mtu hawezi toa uhai wake kwa sababu ya binadamu, mbona alitupa Yesu awe njia kwa kupitia yeye tufike kwa Mungu?
ni sawa eh? Hapana, Yesu alitumwa tu awafundishe. Nasema hivi, Yesu alitumwa tu awafundishe namna ya kumwabudu Mungu na kuenda kwa Mungu, basi sio kufa kwa ajili yenu. Hii ya kufa kwa ajili yenu, hiyo ni maneno mliojitengenezea. Yesu alitumwa kwa ajili ya kuwahubiria na alikuwa anawahubiria Wayahudi.
Kwa hiyo Biblia inadanganya.
Inagongana, inagongana.
Eh?
Huku inasema hakuna, huku inasema iko.
Haigombani.
Kama haigombani, imesema hakuna.
Haigombani.
Kwa hivyo kama haigombani, imesemekana haiwezekani, haiwezekani kumpa Mungu nini?
Hiyo ni kulingana na maoni yako.
Ni andiko ama ni maoni yangu? Mpe arudie. Ati maoni yangu.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake.
Ehe. Mpe. Ati nini?
Eh?
Ati nini?
Hakuna mtu awezaye kumpa mtu uhai wake.
Mungu fidia au amkomboa ndugu yake, sawa? Kwa hivyo
Hakuna.
kwa hivyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hivyo ukisema Yesu ametukomboa, hiyo ni uongo.
Sasa unajua
Hakuna unajua.
nini? Wewe kwako wewe haiwezekani kumpa fidia.
Ati kwangu mimi ama ni Mungu? Anayesema hivyo ni nani?
Kama kulingana na kama wewe sasa binadamu, wewe kama binadamu kama wewe, haiwezekani wewe unipe fidia na mimi nikupe fidia.
Hapana. Kumpa Mungu fidia haiwezekani. Kumkomboa ndugu yako haiwezekani, kwa sababu kitu kama hiyo Mungu amesema hataki.
Kulingana na sisi binadamu, lakini Mungu naye alituma na Roho Mtakatifu. Mungu hakutumwa kama sisi binadamu, hakutumwa kama sisi binadamu.
Ati nini? Mungu hataki kafara ya dhambi. Mungu hataki, ndio maana haiwezekani. Mtu huyo 46. Hiyo kafara ama sadaka ya dhambi Mungu hataki, ndio maana haiwezekani. Subiri, huyu Mkristo mwingine anawashwa, sijui amekula pilipili nini.
40.
Tulia rafiki yangu, nimalizane na huyu. Soma 46.
Dhabihu,
Wewe sikiliza rafiki yangu. Ehe.
dhabihu
Mungu anasema mpe, ametaja nini?
Haya dhabihu,
Si mnasema Yesu ni dhabihu ya dhambi? Endelea.
na matoleo hukupendezwa nazo.
Mpe. Mungu kufanya nini?
matoleo na kupendezwa nazo,
Hakupendezwa nazo. Endelea.
Masikio yangu iliyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzikataa, hukuzitaka.
Ehe. Mpe. Kumbe Mungu hataki kafara ya nini?
kafara za dhambi.
Hataki. Kwa hivyo hii kusema Yesu ni kafara ya dhambi, Mungu hataki.
Biblia haijasema ya kwamba Yesu kufia wanadamu msalabani ni dhambi.
Umesema ni kafara ya dhambi, fidia ya dhambi.
Ni wapi pale Yesu alipouawa ama alipokufa hawalisema ya kwamba ni dhambi?
Nikuulize swali, wewe unaamini Yesu ameuawa kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya uhai wangu.
Uhai wako kivipi? Kivipi? Yaani uhai milele?
Yeah, Yesu amekufa msalabani kwa sababu ya kuniokoa kwa dhambi zangu.
Oh, kumbe Yesu ameuawa msalabani kwa ajili ya, kwa hivyo Mungu anataka fidia ya,
Dhambi zangu.
Hiyo ni kulingana na maoni yenu kama Waislamu.
Nyinyi mnaamini Mungu anataka fidia ya dhambi, sawa?
Ha?
Lakini andiko imesema Mungu hataki. Sasa nyinyi mnapingana na Mungu.
Hatupingani na Mungu.
Kwa hivyo Mungu amesema haiwezekani na hataki. Sasa wewe unamlazimisha. Haya ndo nini kinachotakikana? Dhambi unayo, tubu basi. Dhambi unayo tena nyingi tu, ama una dhambi
Ninazo mingi sana.
nyingi? Yesu alibeba gani?
Ya?
Wacha maana mbio.
Yesu alibeba gani? Alibeba dhambi.
Yesu hakubeba dhambi.
Kwa hivyo dhambi una,
Dhambi ninayo.
kumbe Yesu hakufa kwa ajili ya dhambi yako.
Sasa nikuulize wewe Muislamu unayeamini.
Sasa ndo nini? Mara unasema dhambi unayo, mara Yesu amebeba dhambi yangu. Rafiki yangu nitakuelewaje?
Wacha nikuulize wewe Muislamu, wewe unayeamini, wewe kwa sasa hivi hauna dhambi.
Mimi dhambi nayo, lakini nachotakana kufanya ni kutubu.
Ehe.
Mwenyezi Mungu amesema tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli kweli.
Nikutubu.
Basi
Sasa pia mimi ninafaa nitubu.
unafaa utubu. Nasema hivi, unafaa utubu na ulete toba kwa kusilimu.
Biblia imesema ya kwamba
Ukisilimu ndiyo toba yako inakubaliwa. Usiposilimu hiyo toba yako ni habaan manthura. Unatubu ukisema Mungu ana mtoto, unatubu ukisema Yesu ndiyo Mungu, unatubu huku ukikufuru, tena ukiwa katika shirki. Sasa nani atakubali hiyo toba? Hiyo ni toba chafu. Toba safi ni kusema la ilaha illa Allah, hiyo ndo safi tu. Haya, mpe huyo anawashwa akusaidie. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana, habari yako?
Nzuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa Jeff.
Jeff. Muislamu, Mkristo, Mbaniani?
Mi Mkristo mimi, naamini Yesu.
Unaamini Yesu? Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Una swali ya kuuliza Waislamu?
Na swali kwanza kuuliza wewe.
Uliza swali yako.
Haya, ulisoma Ephesians 1 verse 13.
Mimi siko Ephesians. Swali gani ilikuleta?
Swali linileta ni hii.
Gani?
Na correct ndio niulize swali.
Nasema hivi, swali iliyokuleta kwa hii muhadhara ya leo ni gani?
Ni hii.
Gani?
Wacha kudandia mwambie.
Acha nisome maandiko.
Gani unasoma?
Ephesians 1 verse 13 nasema hivi:
Aya, soma 1:13.
And you were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of your salvation. When you believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit. Wewe ulikuwa unaeleza umati kwamba yes.
The promised Holy Spirit ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He was promised to come and he came.
Haya, wacha nisomee andiko lingine.
Na nyinyi hamujawahi kumuona. Nasema hivi, huyo Muhammad ndiye aliyekuwa promised. Swali yako
Sawa. Fungua John 15 verse 26.
mpe asome 15 verse 26. Soma.
Acha tuone kama ni Muhammad ama si Muhammad.
Asoma hiyo, iwe Muhammad isiwe Muhammad, soma. Kwanza ni Biblia. Biblia sio lazima imtaje Muhammad, it's not must, lakini tunakufundisha kwa sababu huyo aliyetajwa hapo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma.
Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Ehe.
Sawa, fungua Acts chapter 1.
Subiri, hiyo andiko iliyotoa unakusudia nini?
Ngoja nisome maandiko, tazungumza.
Haya, so, toa nyingine, toa kama plate number ya gari, hata zote.
Haya. Sawa, sawa, sawa. Soma Acts chapter 1 verse 4 to 5. Acts chapter 1 verse 4 to 5.
Msomee.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ehe.
Mpaka 5.
Haya. Acts chapter 2
Ai.
from verse 1 to 4. Nataka nikuelimishe wewe.
Sasa unaelimisha, unatoa maandiko tu hata uexplain.
Yaani atatoa mingi kabla ukumbuke ya kwanza,
Toa zote mpaka ziishe, ndo sasa nikusaidie.
ya nyuma ushasahau. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wacha sasa nikueleze, umenipa dakika ngapi?
Sasa rafiki yangu, nasema hivi, uliniambia uko na swali.
Jibu swali, umenipa dakika ngapi? Ulisema
Mimi nilichokuwa nasubiri ni swali.
Umesema nieleze.
Nasema hivi, mimi nilichokuwa nasubiri kutoka kwako ni swali.
Haya, nieleze hayo maandiko manne tumesoma yana maana gani?
Swali yako ni gani?
Jibu swali.
Yana maana Nabii Muhammad ndiyo roho wa kweli na anakuja na ni mtume wa Mungu.
Haya, sawa. Kama ina hiyo maana, wacha unieleze, sitaki ukwepe wewe.
Shida iko wapi? Gani? Sitakueleza nini?
Ndio hii chapter 1.
Chapter 1 ndo nini?
Maandiko yananukuu Acts chapter 1 ya kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi akawaeleza wasiondoke Yerusalemu mpaka wapokee ahadi ya baba yake ambayo alikuwa ashawaagiza. Na Biblia inataja kwamba ni Roho Mtakatifu.
Swali nakuuliza hapo hapo.
Swali, iwapo Mohamed ndiye Roho Mtakatifu, alienda Yerusalemu hiyo wakati ambapo disciples walikuwa hai, ndio ama hapana?
Hapo hapo nakuuliza swali. Nakuuliza hivi. Ngoja nakuuliza hivi.
Mimi nauliza, umeitisha swali, nauliza.
Ndo nauliza hivi. Muhammad kwanza, wacha kabla nikuulize nikusaidie. Muhammad ni mtume aliyekuja baada ya Yesu, na Yesu alimtabiri au alitabiri kuja kwa Nabii Muhammad.
Sawa.
Hakuna shida, subiri nimalize. So sio kila Roho Mtakatifu ni Muhammad, hapana. Kuna Roho Mtakatifu malaika, kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Jibril, alikuwa anakuja kwa Yesu na Yesu akawavuvia Roho Mtakatifu wale wanafunzi wake, kwa maana awaongoze katika njia iliyo haki. Hakuna shida nayo, lakini kuna roho nyingine, roho ya manabii iliyokuja baadaye, ambayo huyo roho ni roho ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ephesians 1:13 yenye ulisoma inasema kwamba walipokea seal ya Holy Spirit ambaye ndio anatajwa Acts chapter 1, Acts chapter 2 and 4.
Mimi sawa. Mimi nikuulize swali ndogo. Nikuulize swali ndogo rafiki yangu.
Wewe umetumia interpretation gani kuthibitisha kwamba huyu Holy Spirit in Ephesians chapter 1 verse 13 ni Mohammed na the same Holy Spirit katika Acts chapter 1 na chapter 2 ni Mohammed?
Nikuulize swali ndogo. Usiseme same. Hii same, subiri, hii same ni maneno ya mdomo yako. Same, hiyo neno same. Sasa hivi, ngoja, usiseme sema, nasema hivi.
Soma, acha asome maandiko, tuone maandiko yananukuu nini.
Nasema hivi, soma huyu, soma kitabu cha Isaia 21:13, mtu asome atueleze.
Sikuruhusu hepe haya maandiko.
Mpe huyo, hakuna mahali nahepa wapi na niko hapa, mpe huyo.
Nieleze kwanza ina maana gani?
Ndio nakueleza maana yake ndio hii, mpe huyo Isaia 21:13.
Ufunuo juu ya Arabuni, ufunuo juu ya Arabuni, ufunuo juu ya Arabuni.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Rafiki yangu, bila kuogopa. Bila kuogopa. Sikiliza, usiogope. Angalia sasa unaanza kufungua fungua Biblia. Hebu bwana huyu kijana mfupi, badilishana na wewe aone andiko.
Mimi nimesoma relax, watakudanganya hapa.
Subiri kidogo. Rafiki yangu aturudie andiko. Subiri kidogo.
Isaya 21:13 inasema hivi, hata tusome kwa kimombo.
Hebu chukua mic msomaji, chukua mic. Chukua mic msomaji. Utasoma tu, nisikilize kwanza.
Mbona unaogopa?
Nasema unisikilize kwanza, unachukua mic nini? Badilishana na huyu, kaa karibu na Biblia. Hatuwezi rudia andiko lolote. Kaa upande huu aone andiko na wewe urudi hivi.
Kaa tu hapo, kaa hapo tu.
Unajua ni kama tuna double read, na mimi nataka tu andiko usome mwenyewe. Fungua Isaia 21:13, mpe Biblia asome. Soma hiyo kubwa hiyo. Rafiki yangu, asimu hatutaki, hiyo ni kitu umegoogle.
Nasema Isaya
Na Biblia iko hapa, simu tunatafuta nini? Wewe umegoogle andiko. Biblia iko hapa, ya nini simu?
Soma kwa kimombo.
Kimombo mimi sio mmombo.
Soma kwa English.
Mimi sio mzungu. Soma hiyo Biblia.
Watu hapa
Kataa hiyo ya Kiswahili ukitaka, lakini hapa inasomwa tu.
Wapi? Soma kwa hiyo.
Mimi siko English sijui. Mwisho nilifika class 0. Mpe soma hiyo andiko. Angalia huyu.
Ufunuo juu ya
Ufunuo Arabu. Mpe Biblia, mpe mic asome hiyo andiko.
Hilo neno Arabuni ni Arabia.
Soma hiyo. Arabia. Kumbe kuna ufunuo mahali gani?
A prophecy against Arabia.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ilikuwa utabiri ambao unaendea nchi au sehemu inayoitwa Arabia.
Sawa. Soma hiyo ya Kiswahili. Soma.
Ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mji wa Arabuni mtalala, misafara ya Wadedani.
Tulia basi. Ukimaliza Wadedani ni Waarabu, subiri nikumalize nikutengeneze vizuri.
Wadedani ni akina nani? Ehe.
Kumbe kuna ufunuo unaenda wapi? Unaenda wapi?
Arabuni.
Na ufunuo huo anapelekewa nani?
Ufunuo huo ni upi?
Sawa. Ufunuo huo anapelekewa nani?
Sema ni upi?
Upi? Mpe huyo 3:7 wa Amosi.
Endelea tu kusoma hii verse 14.
Mpe huyo 3:7 ni gani?
Mbona unaepa?
Soma hiyo 3:7 Amosi, kama sijakosea.
Kitabu cha Amosi,
3:7 Amosi.
Luka Amosi 3:7 inasema hivi, aya yake ni ya 7.
3:7. Naam.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Mpe Bwana Mungu hatafanya nini?
Mbona umetoroka? Usome verse 14, 15, 16.
Sitoroki, si andiko, si ni Biblia, si ni Biblia.
Si tuendelee hapa, tusome ufunuo huo.
Mbona unatoroka Biblia? Tusome, endelee, endelee.
Nataka unukuu ufunuo huo, si kuchambua chambua vitu ambavyo havieleweki.
Unatoroka Biblia, kwa nini unatoroka? Nasema hivi, kwa nini unatoroka Biblia? Endelea na andiko. Soma andiko.
Leo umepata msomi wewe.
ila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kumbe ufunuo huo unaenda kwa manabii. Ukisikia ufunuo Arabuni, unaenda kwa mtume ama nabii aliyoko Arabuni, na aliyetoka Arabuni ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa for your information, sio lazima umwamini Muhammad, it's not must. Hatukulazimishi. Unaweza ukamkataa Nabii Muhammad kwa chuki yako binafsi, hatukulazimishi. Muhammad hatukulazimishi kumwamini, lakini maandiko zimethibitisha kuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja, na waliona wale manabii kuwa anakuja mtume anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suratu Ra'd sura ya 13 aya yake 43, soma Qur'ani. Wacha asome, unaongea nini? Ngoja asome andiko kwanza. Tulia hapo. Sasa unatoroka nini? Asome andiko. Hujauliza, wacha malize andiko. Soma Qur'ani 13 aya 43, usikilize.
3.
Umesikiliza Biblia, sikiliza na Qur'ani. Nitakupa mic, haina shida. Nitakupa, haina shida hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Soma hiyo.
Pana kuangamia mikono miwili ya Abu Lahab.
Hapana. 13:43.
13:43 Al-Karim.
Suratul Ra'd.
Nilikuwa
Waislamu songeni hivi. Soma hiyo.
Wax yar noqda, dadkaas waa calaacalaya. Wax yar noqda, gadaal noqda bal.
43 aya yake. Na wanasema waliokufuru,
Gadaal u noqda. Ay, gadaal gadaal weli.
Gadaal durqa. Durqa durqa durqa. Waad arkaysaan gaalka meeshan leenkan aan rabaa inaan arko aniga meelkan leenkan.
Dadkan dhanaa ka
Leenkan dhinaca gadaalka mara halkan.
dadkaas arkaya, gadaal u noqda.
Halkan durqa. Leenka gadaalka mara durqa. Sax waa marka. Okay, soma hiyo.
na wanasema waliokufuru,
Wanasema waliokufuru kama huyu John, wewe wanasema wewe Muhammad si mtume.
wewe si mtume. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu
Sema. Na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi Muhammad na baina yenu
kuwa mimi ni mtume,
kuwa mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume. Endelea.
na pia yule mwenye ilmu ya kitabu,
Unaona sasa, rudia tena.
na pia yule mwenye ilmu ya kitabu
Anasikiza kweli? Ako Google, anasikiliza kweli?
ameenda sokoni,
Warnego nasumbua,
Rudia tena.
na pia yule mwenye ilmu ya kitabu,
nasumbua.
Endelea.
kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad.
Isoma. Sahihi, endelea. Iliyo naam, ziona habari za Nabii Muhammad humo. So ukisoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi utakuwa umeona habari ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam humo. Una swali ya kuuliza?
Mada yetu ilikuwa je, Muhammad ni Roho Mtakatifu?
Haya, wewe unasemaje?
Nikakusomea maandiko na nikauliza Ina maana gani? Narudia kusoma maandiko moja kwa moja ukieleza.
Sasa mimi nasema hivi, angalia rafiki yangu kidogo basi, kidogo. Kuwa na heshima kidogo basi.
Tulia, ulisema utanipa muda.
Kuwa na heshima kidogo basi. Saa zingine kuwa na heshima.
Usipoteze masaa.
Nasema hivi, hatupotezi nafasi.
Ongea.
Una swali ya kuuliza tukusaidie kukujibu au huna?
Sawa, njoo swali.
Gani?
Acts chapter 1 verse 4. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command. Yesu alipeana amri.
Acts sio maneno ya Yesu.
Tulia, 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 relax.
Sio ya Yesu. Sasa unadanganya, sio ya Yesu. Acts sio ya Yesu. Maneno ya Yesu ni Mathayo, Marko, Luka na John.
Tulia, tulia, tulia.
Sasa tulia na unadanganya. Nitulie nini unasema ni maneno ya Yesu na sio ya Yesu?
He gave them this command.
Sio ya Yesu. Sio ya Yesu.
Aya, sawa. Waefeso 1:13 ni maneno ya Yesu ama ya Muhammad?
Sio ya Yesu, ni ya Paulo.
Ni ya nani?
Paulo.
So Paulo alikuwa anasema kuwa Muhammad ni mtume.
Kwa nini asiseme? Na anajua na alienda mpaka Arabuni.
Alikuwa anasema kama nani?
Mpe huyo 1:18, alienda mpaka Arabuni kumtafuta Nabii Muhammad.
Ngoja, ngoja, tulia, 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 tulia. Paulo alikuwa anasema kama nani?
Anasema kama nani?
Alikuwa anazungumza kama mtumishi wa Mungu ama kama si mtumishi wa Mungu?
Mpe huyo sasa aseme mwenyewe alikuwa anasema kama nani?
Jibu swali, jibu swali.
1:17. Mpe asome Wagalatia.
Waefeso 1:13 umesema ni maneno ya Paulo na umetumia kuthibitisha kwamba Muhammad alitabiriwa kuja.
Nasema hivi, unajua unisikilize. Bwana John, Bwana John.
Sasa swali langu ni hili, kama ulitumia andiko hilo kuthibitisha kwamba ni Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza kuthibitisha kuja kwa Muhammad, tuko pamoja? Aliyezungumza na maneno hayo kutoka kinywani mwake alizungumza kwa mamlaka gani?
Paulo, ukiongea mimi na nyamaza, na wewe nikiongea unyamaza. Haya, mpe huyo. Wagalatia 1:17. Huyu Paulo alikuwa anajua Arabuni anatoka mtume, na alikuwa anajua kuna mitume walikuja kabla yake, na alienda huko Arabuni Paulo akaenda akamkosa Nabii Muhammad, aliporudi akahitaji. Soma hiyo.
Wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Huyu ni Paulo anasema si kwenda Yerusalemu, hakuna mtume anatoka tena Yerusalemu. Wa mwisho kutoka Yerusalemu ilikuwa ni Yesu. Endelea.
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu,
Anasema kulikuwa na mitume kabla yangu kutoka Yerusalemu. Endelea.
bali
Bali sasa najua kuna mtume anakuja. Ehe.
nalikwenda zangu.
Arabuni. Alikuwa anaenda Arabuni. Swali. Alikuwa anaenda Arabuni kutafuta nini? Mpe. Jibu swali. Jibu swali.
Haya maneno nayosomea ambayo ni maneno ya Paulo yalizungumzwa kwa mamlaka gani? Kabla tuangalie yana maana gani, yana mamlaka gani?
Nisikize basi. Wewe unaamini ni
Ni neno la Mungu au sio?
mamlaka gani? Wewe unaamini ni neno la nani?
Wewe jibu, wewe ndio
Nasema hivi, si lazima iwe neno la Mungu.
kama jibu, si ati si lazima.
Nisikize basi. Haya, mpe nikujibu.
Aidha ni neno la Mungu ama si neno la Mungu.
Mpe nikujibu. Mpe nikujibu.
Kama unasema si neno la Mungu, haupaswi kunukuu kuthibitisha unabii wa Muhammad.
Wakorintho wa pili 12:11. Mpe niulize, mpe ajibu.
Upumbavu kufanya hivyo.
Mpe Wakorintho wa pili 11:11, 17. Soma. Anauliza hayo maneno ya Paulo alikuwa ananena kwa mamlaka ya nani? Sikiliza hiyo. Soma andiko.
Lakini katika kuagiza haya,
Wewe sikiliza. John, tunafuatilia andiko.
Barnego anachanganya. Wewe jamaa anachanganya.
Rudia tena.
Wewe jamaa toa hapo.
siwasifu.
Ehe.
11:17.
Mpe. Sifanye nini? Sifanye nini?
Hayuko attentive.
First Corinthians.
Second Corinthians 11:17. Soma.
2 Corinthians 11:17 inasema hivi:
Inasemaje? Ehe. Sikiliza wewe, Paulo anaongea anasemaje?
Ninenalo silineni agizo la Bwana.
Mpe. Paulo anasema nini? Hata haya, patie mwingine hata chukua maiki, nipatie Daudi.
Huyu amesoma nini? First Corinthians
Au chukua maiki, mpe Daudi. Mpe Daudi hata yuko. Hata yuko.
Uko offline.
Tunadili na mtu hata hasikizi. Hata hasikilizi.
Uko.
Sasa si ungesikiza andiko kwanza. You cannot serve two masters at the same time.
Hajasoma complete.
Daudi, habari yako?
Niko salama Ustadh Anwar.
Amesoma nusu huyu.
Una swali ya kuuliza?
Nina swali ya kuuliza.
Uliza. Naam.
Kwanza mimi na wewe tunakubaliana.
Sawa, swali?
Naam, nasema hivi, mimi na wewe tunakubaliana anayestahili kuabudiwa ni mmoja, sawa?
Naam.
Na nimekuwa na hali ya kutaka kuchunguza kweli Waislamu wanatuambia Allah ndiye aliyeumba, Allah ndiye mwenye wanadamu, na nimekuja kukumbuka na maswali mengi kama katika hii aya ya Bakara
Wanakataa kutoka, wanakataa. Wakupei.
Naam.
2:102. Naomba tu isome alafu tusaidie.
Mpe asome.
Alafu tunaomba viti hizo ziko huko nje ikuje hapa.
Kisha
Tunaomba viti mbili hapa ndani.
kuna Wakristo eh?
Kuna viti zimewekwa kule nje.
Haya sawa. Wewe badilisha nini? Wewe kuja upande huu uone andiko na huyu arudi. Soma.
Aya gani? Kurani 2
Soma hiyo.
2 aya yake ni ya pili.
Ehe.
102.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman.
Ehe. Naam.
Na Suleiman hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Harut na Marut katika mji wa Babeli.
Naam. Ehe. Naam. Eh. Ehe. Ehe. Naam.
Wala malaika hao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani.
Mm. Ehe. Eh. Naam. Mpatie.
Kitio.
Endelea. Kitu peleka huko. Ehe.
Shukran msomaji. Mwalimu, kuna hii aya tumesomewa, nasema hivi, katika hii swali tunasikia kuna malaika wawili ambao wanaitwa Harut na Marut, na hao malaika wawili inasemekana waliteremsha uchawi kwa wanadamu kwa idhini ya Allah, kwa sababu ni malaika wa Allah.
Swali yako. Naam. Walileta uchawi. Ehe. Naam. Naam.
Lakini hiyo uchawi ni mtihani, sawa?
Eh. Naam. Sawa kabisa.
Ni mtihani.
Eh.
Sasa mimi nikakuwa na hali ya kujiuliza, kwani Allah anajaribu watu kwa uchawi?
Mm. Swali nikuulize na mimi, malaika kutoka kwa Mungu, kwani hawaleti ubaya mabaya?
Naam, ndio. Unajua sehemu hii ni ya uchawi, wanaleta mabaya, lakini uchawi ndio tunazungumzia hapa.
Sawa. Uchawi ni mabaya, sio mabaya?
Ni mabaya, lakini uchawi ambao umetajwa hapa ni mtihani kutoka kwa Allah. Yaani kwa mfano, anaweza leta vita,
Eh.
Poleni, poleni.
mwenye kuumba watu anaweza waletea ugonjwa, sawa, kwa sababu
Pole.
Naam.
Aera, aera.
ya ubaya wao, eh?
Naam.
Anaweza waletea msiba wowote ile, sawa.
Naam.
Lakini katika aya hii tunaona Allah ameteremsha uchawi kupitia Harut na Marut ambao ni mtihani kwa wanadamu.
Eh. Eh. Na Marut. Eh, shida kwa wanadamu, shida.
Sasa mimi swali langu, kwani Allah anajaribu wanadamu kwa uchawi?
Eh. Eh. Kwani asijaribu?
Oh, anajaribu.
Kwa nini asijaribu? Kwa sababu chochote ambacho unajaribiwa nayo ni mtihani. Sisi uchawi tumekatazwa, tumeambiwa tuepuke uchawi, sawa eh?
Naam.
Na Mwenyezi Mungu amekataza uchawi na amesema tukae nayo mbali. Mungu akaleta kutujaribu kama tutaenda kwa uchawi au tukamsikiliza yeye. Tukimsikiliza yeye tukakaa mbali na huo uchawi, maana yake tumefuzu hiyo mtihani, sawa eh? Lakini tukienda kwa uchawi aliyotukataza, kwa sababu ni mtihani uliotoka kwake, tayari hiyo mtihani tumefeli. Mfano, subiri nimalize.
Nimekupata.
Hata Ibilisi mwenyewe ni mbaya kuliko uchawi, ama sio mbaya kuliko uchawi?
Yeye ndio mwenye uchawi kwa imani ya Biblia.
Nani ameumba Ibilisi?
Ameumbwa na yeye aliyeumba wanadamu.
Oh, kumbe Mungu ameumba mbaya kuliko uchawi.
Lakini yeye aliasi.
Sawa, basi nasema hivi, hata Ibilisi mwenyewe ni katika kuletwa duniani.
Tulia kidogo.
Ibilisi ni katika mtihani kwa wanadamu.
Unaharibu bwana.
Leo Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo asilete Ibilisi, si ni kweli?
Ni kweli nimekupata mwalimu, umesema hivi kwamba nyinyi mmekatazwa uchawi. Lakini uchawi ambao tunauona uchawi ni wa Allah kweli kama mtihani, lakini amewakataza kweli, uongo? Sasa mimi swali,
Kwa Biblia ni wa nani?
si tumekatazwa uchawi?
Sawa, ni wa nani? Nani ameleta uchawi?
Maandiko yamekataza uchawi.
Nani ameleta?
Kwa mujibu wa Biblia, aliyeumba wanadamu hajaleta uchawi.
Andiko.
Tunaona hakuna hiyo andiko ameleta. Tutolee andiko yeye ameleta uchawi.
Leta andiko kuwa hakuleta.
Mimi nimetoa andiko, Allah ameleta uchawi.
Nasema hivi, nasema mpe huyo 78:49 Zaburi ni wenyewe na Waislamu.
Sasa wewe toa andiko, subiri.
78:49. Soma hiyo.
Oya.
Soma hiyo mwalimu.
Inasema hivi:
Wacha, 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 wacha. War ilaahay.
akawapelekea ukali wa hasira yake,
Wacheni bana.
Mungu akawapelekea kwa ukali wa hasira yake, adhabu na uchungu na taabu.
ghadhabu na uchungu na taabu, kundi la malaika
Naishia.
Kundi la malaika
Uko na roho
waletao,
ati nini?
yako.
kundi la malaika
Uko na roho yako.
Nini?
waletao
Nini?
mabaya.
Hiyo mabaya walioleta ni gani? Kitabu ya Wafalme wa Pili 21:6. Mpe asome. Malaika walileta mabaya, mabaya gani? Soma hiyo.
Wafalme wa Pili 21:6.
Soma hiyo. Wafalme wa Pili 21:6. Kundi la malaika waletao mabaya, Mungu akawatuma. Mabaya gani? 21:6.
Akampitisha mwanawe motoni, akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. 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 Aya. Unaona sasa, so mabaya yaliyokuwa yanazungumziwa ni mabaya ya uchawi, na aliyeleta hayo mabaya ya uchawi ni Mungu wa Biblia kwa kuwatuma malaika waletao hayo mabaya. Mpe huyo, sijamaliza. Mpe huyo, sijamaliza. Waislamu takbir.